Kulikuwa na baba mmoja alikuwa anajitahidi kadri ya uwezo wake kuwaghilibu na kuwanunua watoto wake ili wampende yeye tu na sio mama yao. Kila siku baba yule alikuwa anajitahidi kuwaletea watoto wake zawadi za gharama mbalimbali, na hata watoto wakikosea baba alikuwa anawasifia, na pindi mama akitaka kuwachapa au kuwasema, baba anakuwa mkali kwa mama mbele ya watoto. Na ulifika wakati alikuwa anaambiwa mama awaache watoto kama hawezi kuwalea katika malezi ambayo baba anataka watoto wake walelewe, na ni kheri aondoke kuliko kuwa mkali na kuwafokea au kuwapiga watoto wa baba. Mama alikuwa anaumia sana kwa malezi ambayo watoto wake wanalelewa, na muda mwingine alikuwa analia mara kwa mara kwa sababu ya uchungu alionao dhidi ya wanawe. Watoto walikuwa wanamdharau, hawamsikilizi, na wakati mwingine watoto walifika hadi kumtukana mama yao kwa sababu tu wanajua kwamba kuna bezi ya baba ambayo itawatetea wao. Walimwona mama yao hana maana na hana umuhimu wa kuwepo kwao. Ulifika wakati mpaka walikuwa wanamuombea Mungu yule mama aondoke awe mbali na wao, na walienda mbali zaidi, walikuwa wanaomba hata yule mama afe ili wale watoto wawe huru katika ile nyumba yao. Siku moja dua yao ilikubaliwa. Yule mama alipata ajali mbaya sana na alifikia kulazwa hospitali. Ilikuwa ni ajali ya gari. Mama akawa taabani mahututi. Watoto walipopata zile habari walifurahi sana na walifikia kuomba yule mama afe kabisa, asirudi katika ile nyumba, kwa sababu tu yule mama ni mnoko kwenye maisha yao. Walikuwa wanatamani maisha ya wao kukaa na baba yao tu na si mama yao. Siku ya kwanza baada ya mama kuwepo hospitali, kiukweli maisha ya ndani ya nyumba ile watoto na baba yao yalikuwa ni mazuri sana na walifurahia. Ikapita siku ya kwanza, ya pili, wiki baada ya wiki mambo yalibadilika. Watoto waliamka asubuhi, hakuna chai, na dada wa kazi hawezi kupika ladha ya chakula kama anachopika mama yao ambaye wanamdharau na hawamthamini. Lakini chakula chake kilikuwa ni kitamu katika ndimi za watoto wake. Na baba yao katika asubuhi hiyo naye alikuwa anasubiri chai, pia hakuiona. Ilibidi waende shule bila ya kunywa chai. Waliporudi pia hakukuwa na chakula kizuri cha ladha ambayo anapika mama yao, kwa sababu chakula alichokuwa anapika dada ya kazi hakikuwa kizuri. Mapishi ya mama yalikuwa ni mazuri sana. Waliyajua hayo, waliyathamini hayo, lakini ni ndani ya ndimi yao kwa uroho wao wa kula tu, lakini si katika vifua na matendo yao kuyafanya mazuri kwa mama yao. Wale watoto waliona dada wa kazi hana maana kutokana na malezi mabaya ambayo watoto walikuwa wanapewa na baba yao. Walikuwa wanamfokea dada wa kazi kila mara, na dada wa kazi akaona kwamba ustahimilivu wangu umeshindwa kuendelea na watoto hawa, akaamua kuondoka. Wakiwa hawana mfanyakazi, walidhani kuwa maisha yanaweza kuendelea wakiwa na baba yao tu, yakiwa na furaha ambayo walikuwa wanadumu nayo siku zote. Lakini mambo yalikuwa magumu. Nyumba ilianza kuwa chafu kwa sababu wao hawajui usafi, hawajui nidhamu ya usafi, hawajui kupika. Baba yao pia alikuwa ni bwana mkubwa ambaye hawezi chochote katika maisha yake. Na nyumba ilikuwa chafu kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye anaweza akasafisha ile nyumba kila inapochafuka. Na maisha yao ya kula ilikuwa ni hotelini tu tena na si nyumbani, kwa sababu hakukuwa na mpishi nyumbani. Na baba kwa sababu alikuwa yuko busy na kazi zake, akirudi nyumbani amechoka, hata muda wa kukaa na watoto, kuwasikiliza, kucheka nao ulikuwa haupo tena. Kwa hiyo na watoto walikuwa wameshachoka kula vyakula vya kwenye hoteli. Fujo likaanza ndani ya nyumba na malalamiko yalikuwa ni mengi sana katika nyumba hiyo. Kelele za watoto zilipita mpaka, ikawa baba anawalazimisha wale watoto wafanye kazi katika ile nyumba ili nyumba iwe safi, wapike angalau wapate cha kukila. Lakini watoto hawakuwa na mazoea ya kufanya kazi, watoto hawakuwa na ujuzi wa kupika. Na mwisho wa siku watoto walikuwa wanamjibu baba jeuri na kumpa majibu makali ambayo baba alikuwa anafurahia wakati mama anapewa majibu hayo na wanawe. Hatimaye watoto wakaanza kumchukia baba yao na hawakuona faida ya pesa ya baba yao tena, kwa sababu mapenzi ya dhati yalikuwa hayapo kwenye ile nyumba. Na baba naye alianza kuwachukia watoto wake kwa sababu tu walikuwa na majibu ya jeuri na nyodo, na walikuwa hawasikii chochote kile ambacho wanatumwa na baba yao. Kwa hiyo uadui ukaingia ndani ya nyumba. Kwa hiyo uadui ukaingia ndani ya nyumba. Na ilifika wakati baba alikuwa anachukia hata kurudi mapema nyumbani kwa sababu anaenda kukaa na watoto ambao ni visirani, wamedekezwa, hawana adabu. Na yote haya yametokea kwa sababu alikuwa anamkataza mkewe kuwapa kazi watoto wake. Ukafika wakati baba akawa anaomba Mungu kila siku mkewe apone, arudi nyumbani, awalee watoto. Na watoto nao walikuwa wanakesha kwenye ibada kila siku kumwomba Mungu mama yao arudi, apone, arudi kwenye nyumba akiwa mzima, kwa sababu alishaanza kummisi mama yao. Kweli unachokimiliki hukijui hadhi yake mpaka kikutoke.
Hawakuwa na kawaida ya kwenda hospitali, lakini walianza kwenda hospitali kila wakati, na muda mwingine wanamchukulia mpaka zawadi mama yao, na ilifika wakati wakawa analia kwenye kitanda cha mama yao ili awasamehe makosa ambayo waliyafanya. Watoto walimwahidi mama yao kwamba watabadilika, na sasa wanamchukia baba yao kuliko walivyokuwa wanamchukia mama yao. Na baba naye alimwomba msamaha mke wake kwa kule kumtengenezea gap na watoto wake, kwa kule kumtengenezea uadui na watoto wake. Alidiriki kusema kwamba hakuwa anajua dhiki, idhlali na shida anazozipata mama pindi akiwalea wale watoto. Baba alisema hivi, nimeamini kwamba pesa haziwezi kulea watoto, kwani ulipokuwa unaumwa pesa nilikuwa nazo bado, lakini nilitamani kuwauza hawa watoto kuliko kukaa nao ndani kwa siku moja tu. Mke wangu, sijui unafanya nini mpaka nyumba yetu inakuwa na amani kiasi kile, lakini nakushukuru sana mke wangu kwa kazi kubwa unayoifanya, kwani mimi siwezi kazi ile hata kwa dakika moja tu. Nisamehe sana mke wangu, na sasa nitakuacha uwe mama kwa watoto wako, uwe mke kwa mumeo. Hakika wewe hukuwa ni mke tu, hukuwa ni mama tu, bali ulikuwa ni malaika ndani ya nyumba yetu. Mke alitabasamu akamwangalia mume wake kwa huruma na huzuni ya hali ya juu, akiwa dhaifu hali kitandani. Akamwambia mumewe, mimi si malaika mume wangu, mimi ni mama wa watoto wangu, ni mke wa mume wangu. Angalia dhiki wanazozipata kina mama wakiwa majumbani. Tuzirekebisheni nyumba zetu, kwa sababu watoto wetu ni marafiki zetu wa baadaye, watoto wetu ni msaada wetu wa baadaye, watoto wetu ni kila kitu katika maisha yetu. Tuwalinganieni, tuwalee katika mazingira yaliokuwa mazuri, tuwape mapenzi katika nafsi zao, ili na wao wakikua wawe na mapenzi ya dhati na sisi, na sio huruma za uongo. Wahenga hawakutuacha nyuma katika hili. Walisema kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.